Nguvu, jitihada na ujasiri ndiyo chachu ya mafanikio ya mziki wa Harmonize. Sasa Harmonize amemaliza show zake Marekani, karibia miezi mitatu alikuwa huko. Amepata endorsement tofauti tofauti katika sehemu tofauti tofauti. Jana kuna kazi niliachia inaonyesha ngoma ya Attitude ya msanii Harmonize ikipigwa moja kati ya uwanja mkubwa wa kikapu huko Marekani unajulikana kama NBA, huku kikiwa na mechi kubwa siku hiyo. Moja kati ya shabiki na sapota mkubwa wa msanii Harmonize, HBABA, hakuweza kukaa kimya kwa jambo ambalo liliweza kutokezea kwa msanii Harmonize. Kupitia ukurasa official wa HBABA kuna maneno ambayo ameongea yamewagusa wengi moyo, huku akisema kwamba Harmonize ni dunia nyingine na hivi karibuni mtaona maajabu makubwa ya msanii Harmonize. HBABA aliweza kuposti video ambayo ikionyesha ngoma ya Attitude ikipigwa katika uwanja mkubwa uliopo Marekani wa NBA na kuandika hivi: du, akaika hashtag attitude au kwani hapo ni Kigamboni. Haya, wasanii wote postini, imepigwa uwanja bora kabisa ndani ya Marekani, kikapu jadi yetu na hashtag attitude. Tusapotiane, tumeupiga mwingi, tunaomba ulinzi uongezeke, haijawahi kutokea hii, tumeweka rekodi mpya, hashtag attitude NBA. HBABA amesema kwamba Attitude, yani ngoma ya Harmonize, imeweka rekodi kubwa sana na haikuwahi kutokezea. Haikuwahi kutokezea kwa msanii yoyote Tanzania wimbo wake kupigwa katika moja ya game kubwa sana huko Marekani. Harmonize apewe ulinzi. Hayo ndiyo maneno ya HBABA, huku akimwaga sifa sana kwa msanii Harmonize ambaye nyota yake imezidi kuwa kubwa katika siku chache tu wakati yuko Marekani kwa ajili ya show zake. Jambo hilo limekuwa kubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huku media kubwa zikimwandika kwamba Harmonize ni mfano wa kuigwa kati ya msanii ambaye amepitia changamoto nyingi sana, lakini bado anaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Baada ya msanii Harmonize kupostiwa ngoma yake ikiwa inapigwa huko katika uwanja wa NBA, naye aliandika kama ifuatavyo: Mziki ni maisha, yaani bila mziki hakuna maisha. Mziki wangu nilitambua utafika mbali sana kwa sababu nilitumia nguvu kubwa sana kuandaa. Leo umekuwa moja kati ya wimbo uliofungua mechi kubwa sana huku Marekani, NBA. Nashukuru wote ambao mmenisapoti. Naamini huu ndio mwanzo tu wa mafanikio na nguvu kubwa ambayo nimeweka katika mziki wangu. Natamani ningekuwepo nyumbani nifanye angalau kwa sherehe kwa kile ambacho kimetokezea. Nashukuru wote ambao mmekuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho wa safari yangu ya mziki. Wewe una maoni gani? Drop comment yako chini. Thank you.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on